Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala popote pale unaponitazama na kunifuatilia katika mabara ya Afrika, bara la Ulaya, najua umeketi ukiendelea kufuatilia chaneli yangu na peji mbalimbali katika mitandao. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, mtumishi wa Mungu, niko katika nchi ya Tanzania. Leo nina jambo moja nataka kuzungumza na kushare na wewe pamoja, kwamba unaweza ukawa sio mwimbaji lakini ukawa ni mwimbaji. Nataka kushare na wewe habari ya huduma ya uimbaji. Uimbaji ni nini? Uimbaji wa Injili ni tofauti na uimbaji wa nyimbo za kidunia, kwa sababu ninapozungumza hapa nina experience zote, nimeanzia kwenye dunia huko na nikachukua tuzo nyingi tu ambazo nilizo nazo. Kwa hiyo hapa nilipo ninaongea nikiwa na experience katika sehemu zote mbili. Nataka kuzungumza na waimbaji wa nyimbo za Injili. Nataka nikuambie kwamba rafiki yangu unanitazama, kama unasikia una wito wa kumtumikia Mungu kwa njia ya sauti yako, jaribu kutofautisha kidogo toni za mziki wa Bongo Flava na mziki wa Injili. Mziki wa Injili una toni yake, una ladha yake, una namna yake ya kuimba. Shida inayokuja ni kwamba waimbaji wamekuja ni wengi sana, lakini hawajatofautisha kwamba kipi cha Mungu na kipi cha kidunia, kwa sababu huwezi ukachanganya mafuta pamoja na maji, lazima yatajitenga pembeni, kwa sababu nuru na giza haliwezi kuchangamana. Nataka nikwambie, uimbaji wa nyimbo za Injili unahusika sana kuimbia utu wa ndani. Unazungumza na mtu wa ndani na sio kwamba unazungumza na utu wa nje. Asilimia kubwa ya waimbaji wa leo wanaoibuka leo, vijana wengi, waimbaji wengi wanaoibuka leo wanaimba katika utu wa nje, lakini kusudi la mziki wa Injili ni kuimba katika utu wa ndani. Lazima tuguse utu wa ndani, kwa sababu Kristo analenga sana kuukomboa ule utu wa ndani, halengi kuukomboa utu wa nje. Kwa rafiki yangu, kama unaimba, kama unataka kumtumikia Mungu katika njia ya uimbaji, hususan kabisa natamani uelewe kwamba unatakiwa uzame ndani kumhitaji Roho akuongoze kuanzia kwenye toni, yani melody yako ikaguse katika vilindi vya moyo wa mtu, yani yule mtu aliye ndani ya mtu ndiyo anatakiwa asikie ule ujumbe, kwa sababu ule ujumbe anapousikia yule mtu wa ndani ya mtu ndipo anapokombolewa kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo nataka nikwambie rafiki yangu, waimbaji wengi wamejaribu kuacha hii njia na wako kwa ajili ya kufanya maburudisho ya mwili. Nataka nikwambie wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili, una jukumu kubwa la kuelewa kwamba Mungu amekupa karama ili kusudi walete watu kwa Kristo. Sikiza nikwambie, kusudi la wewe kupewa hiyo karama si kufanya masherehesho, si kufanya maburudisho kama leo watu wanavyofanya. Wanafanya kama maburudisho, wanafanya kama masherehe. Wengine wanasema tunaimba kutokana na upepo, upepo unavyokwenda. Leo hii hapa tunaona kuna mziki wa singeli. Leo kuna mziki wa singeli. Nani amekwambia leo katika mziki wa Injili kuwepo na kitu kinaitwa singeli? Hakuna mziki wa Injili unaoitwa singeli hata siku moja. Hauwezi ukaleta giza katika nuru. Hauwezi ukaleta giza katika nuru. Chimbuko la mziki wa singeli ni mziki wa kishetani, mziki wa kipepo. Maanake ni kwamba unapouingiza katika madhabahu unaharibu roho wa Mungu, anatawanyika. Leo kumeenda mbali sana, na haya nazidi kuyazungumza kila siku kwamba ni mashirio ya Kristo. Hata madhabahu imechafuliwa kabisa, wachungaji wako gizani. Anasimama mwimbaji wa nyimbo za Injili anaimba singeli, mfumo wa singeli. Manake yule mchungaji anamaliza yule mwimbaji kuimba, anamshika mkono na anampa bahasha, anamtia moyo, anamwambia siku nyingine karibu sana. Ni kwa sababu baba pamoja na mwanae wote wako gizani. Kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake, wote watadumbukia shimoni. Rafiki yangu, nataka nikwambie, amka wewe ambaye umepewa kauli au umepewa neema, umepewa dhamana ya kumtumikia Kristo. Usikubali kuletewa roho hizo. Ni roho zinazodanganya kukupotosha katika uimbaji wa nyimbo za Injili. Rafiki yangu, usikubali kuimba katika mfumo wa singeli. Lakini pia kunako waimbaji wengi, vijana wengi wameibuka leo wanaimba hip hop. Hakuna mziki wa Injili unaojulikana hip hop. Hakuna hip hop. Hip hop ni chimbuko. Mimi nazungumza nina experience, na ninapozungumza hapa nadhani unaelewa historia yangu, utakuwa unanielewa vizuri. Hakuna mziki wa hip hop unaitwa Injili. Hakuna Injili inaitwa hip hop.
Hip hop ni mziki wa kishetani, chimbuko lake. Mimi ndo naelewa, sina muda wa kufafanulia zaidi, ila kaa ukijua tu kwamba hip hop ni mziki wa kishetani, chimbuko lake. Na ndio maana naweza nikaeleza si vitu vingi katika mikutano yangu, huwa najaribu kufafanua zaidi chimbuko la mziki wa singeli na chimbuko la mziki wa hip hop. Hip hop ni mziki wa kishetani, mziki wa mapepo, mziki wa kishetani. Ukienda kule katika ibada za mashetani utakutana na hizi saundi za mashetani hizi. Wakati katika ibada utakutana na hizo saundi. Utakutana na saundi hizi za kipepo. Na ndio maana singeli imezaliwa, wametohoa. Yaani kuna kutohoa kitu, wametohoa kutoka kwenye hip hop. Ilikuwa ni hip hop, maana yake ni kwamba hip hop inachezeshwa. Ndio maana unaona ule mziki ulianza kwa kukimbia kimbia. Yaani kudabo unaukimbiza spidi, lakini unakuta unachukua sound ya hip hop unaikimbiza inakuwa singeli. Na ndivyo jinsi ilivyoanza kuzalishwa singeli kutoka kwenye mziki wa kishetani mwenzake na kuletwa kwenye mziki huu wa singeli, ambapo leo umeanza kutumika kanisani. Na leo mziki wa hip hop pia unatumika kanisani. Kuna wana hip hop ndani ya kanisa, kuna wana hip hop kwenye injili. Na nikakwambia kwamba huku unakuja, unatoka duniani unaleta mziki wa hip hop. Umewahi kuona historia kama hii? Wanakuambia ni kizazi kipya. Kwa Yesu hakuna kizazi kipya, maana neno lile lile ambalo Kristo aliyelileta miaka hiyo halijawahi kubadilika. Kanuni zile zile halijawahi kubadilika, halijawahi kuwa kuukuu wala halijawahi kuwa jipya. Liko pale pale, kanuni ile ile, heshima ile ile, mipaka ile ile. Shida inayokuja ni kwamba katika wokovu kuna kuwepo na uhuru sana. Sikiliza nikwambie, kwa Yesu tumezidisha sana uhuru. Yaani ina maana tunatumia ile advantage ya uhuru, maanake tumevuka mipaka sana. Rafiki yangu, nataka nikwambie, usiwe ni miongoni mwa watu wanaotimiza unabii wa kuja kwa Yesu Kristo. Usitimize unabii kwa kuja kwa Kristo. Manake wewe mwimbaji umepewa karama, lakini hiyo karama yako isifanyike kama kutimiza unabii. Unabii wa ubaya wa kukufanya upelekwe motoni, wa kukufanya kumuuzi Mungu. Manake imeandikwa hayo lazima yatokee. Lakini ole rafiki yangu uliye na karama, ukatumiwa hicho karama yako kutimiza unabii wa Yesu kurudi mara ya pili. Ni heri timiza unabii katika neema ya kusimama na kumtumikia Mungu katika kweli na roho, lakini kwa kutimiza unabii ili Yesu akirudi watu wapate kuokolewa. Mungu akubariki sana. Ninakutakia neema. Wewe ni mwimbaji, wewe ni mtumishi wa Bwana. Tambua kwamba karama ya uimbaji inathaminika sana kule mbinguni. Kumbuka shetani hivi vyote amevileta na kuvigeuza ni kwa sababu ana wivu sana na ile karama. Kumbuka kwamba yeye ni choir master, alikuwa ni mwalimu mkubwa sana kule mbinguni akiongoza malaika. Sikiliza nikwambie kidogo, soma katika Ezekieli 28 mstari wa 14, utaambiwa, utaelezwa habari za shetani. Sina muda wa kuelezea, sio somo langu. Siku nyingine nitakuelezea kidogo huyu jamaa ambaye anaharibu mziki. Kumbuka kwamba huyu alikuwa na sauti 12. Leo katika mataifa mbalimbali ambao tumefanikiwa kwenda kusoma katika mataifa mbalimbali, tumekutana kwenye shule mbalimbali South Africa na sehemu mbalimbali, shule ambazo unazijua za kimziki nimefika, lakini sikuwahi kufundishwa sauti 7 au 8 au 10. Tumefundishwa sauti 4 tu. Lakini shetani huyu alikuwa na sauti 12. Kumbuka sasa, Mungu pamoja na kwamba huyu shetani alikuwa na sauti 12 ambazo alikuwa anaimba mbele za Mungu, lakini ilipofikia hatua ya kuvunja sheria za Mungu, kuvunja haki ya Mungu, kuvunja amri za Mungu, matakwa ya Mungu, akaacha njia ya Mungu. Mungu hakutazama kwamba huyu ana karama yenye ukubwa namna gani, aliamua kumfukuza. Sasa leo hii hapa, rafiki yangu, umepewa karama moja ndogo ya sauti moja ya kwanza. Unakuta waimbaji wa leo, unamwambia kuimba hata sauti ya kwanza hajui, sauti ya pili hajui, ya tatu hajui, ya nne hajui. Sasa wewe unalinga na nini na hiyo sauti moja? Matokeo yake sasa umeiacha njia ya Kristo, bado unaonyesha kwamba hivi na wewe ni mtumishi. Usiringe. Mungu hatamani kabisa uiache njia yake, atakufukuza na karama yako hiyo. Rafiki yangu, ngoja nikwambie kwamba Mungu usifikiri kwamba anafurahishwa ama atapata hasara kukuondoa wewe katika njia yako, njia yake yeye. Hana hasara Mungu, hana hasara Mungu. Kama angelikuwa anaona hasara kumuondoa mtu mwenye kipaji, asingemuondoa shetani. Asingemuondoa shetani. Kumbuka shetani alikuwa na sauti 12.
Alafu hapo hapo wewe unategemea kwamba uingie studio, producer ashike sijui kinanda, ashike sijui marimba, ashike sijui nini ngoma. Shetani ameumbiwa kwenye mwili wake automatic. Akianza kuimba sauti 12 zinatoka kwa pamoja. Alafu zinatoka hapa hapo, drama inatokea ndani ya kinywa chake, inatoka hapo zeze, inatoka hapo marimba, inatoka sijui tarumbeta, inatoka sijui gita soro, inatoka hapo gita bezi, inatoka hapo gita sijui rhythm. Vyote vitu, vyombo vya mziki vingine ambavyo wewe hujawahi kuvitumia viko ndani ya shetani, aliumbwa navyo. Na wakati anaimba kule mbinguni anasifu. Kwa hiyo alikuwa akiamrisha kwaya mbinguni automatic vinatoka. Kulikuwa hamna sijui shika gita, sijui malaika fulani shika sijui nini, shika mali, vyote vilikuwa vinatoka kwake. Kwa ndo maana alikuwa mkubwa. Sasa angalia hii thamani ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwa shetani. Lakini shetani alipokengeuka, Mungu akasema mimi najali utakatifu wangu niliyouweka. Kwa hiyo akaamua kumchukua na kumtupa duniani. Rafiki yangu, nataka nikwambie, kwa hiyo usitishwe na mtu anayesifika duniani kwa sababu anaimba labda singeli, anaimba hip hop, anaimba sijui nini. Rafiki yangu, nataka nikwambie, rudi katika njia ya uaminifu kwa kumtumikia Mungu. Watu wamuone Mungu kupitia sauti yako. Hicho ndicho Kristo alichokusudia. Yesu anarudi sana, anarudi mapema sana, anakuja kutulipa mshahara. Kwa hiyo wewe unatumiaje karama yako? Je, umeichakachua? Umeifanya hivi? Mungu hawezi kukunyang'anya karama yako. Atakuacha tu kwa sababu uitumie jinsi unavyotaka wewe, lakini ameweka siku hii, siku moja kukuadhibu. Kumbuka, uimbaji ni injili kamili iliyokamilika. Na ndio maana watu wanajiuliza maswali, kwa nini nyimbo zako zimekuwepo na utofauti mkubwa sana na nyimbo zingine? Ninachozungumza ni kwamba si kwamba ziko tofauti, tunafuata kanuni ya Biblia. Tunafuata kanuni ya Biblia. Injili ni kuwaleta watu kwa Kristo. Injili ni kuonya, maonyo kwa njia ya sauti yako kabla haujahubiliwa kama kuhubiri, kama navyohubiri hivi, manake utasikiliza nyimbo, na nyimbo zinasaidia watu wengi sana kumuona Kristo kama hujui. Lakini hizo hizo nyimbo zinasababisha watu wengi sana kwa spidi kubwa kutoka katika njia ya Kristo. Umeelewa? Kwa hiyo shetani anatumia nyimbo, anatumia kalama ya uimbaji kuwapotosha watu sana. Lakini Kristo anatumia karama ya uimbaji kuwaleta watu kwake wengi sana na kwa spidi kubwa sana. Sijui wewe unatumiwa kwa njia gani? Kama unaimba singeli, kumbuka kwamba unatumiwa na shetani kuvuruga kanisa. Kama unaimba hip hop, unatumiwa na shetani 100%. Hakuna propaganda hapo. Mimi nanyosha maneno kwamba yani kama unaimba hip hop, nataka nikwambie haijalishi kwamba wanakushangiliaje, haijalishi kwamba wimbo wako umeelewekaje, unatumiwa na shetani 100%. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo, hautakuta hip hop. Halafu jaribu kwenda katika utafiti tu wa kidunia wa kula ugali, sio wa kusoma Biblia, sio wa kwenda mpaka huko kwenye maisha ambayo sisi tumefika, tumegundua hayo mambo, tumeishi, tumegundua hayo maisha tumeishi. Nenda kafanya utafiti, chimbuko la hip hop ni nini? Ingia kwenye Google pia. Unaweza uka Google, unajua dunia sasa hivi iko kiganjani. Unaweza ukasema mtumishi, sasa wewe unaniambiaje? Unaniambiaje? Ingia tu Google, chimbuko la muziki wa hip hop ni nini? Sasa ukishagundua, alafu usiendelee kwenda katika madhabahu kwa njia hip hop. Muziki wa injili unajulikana. Utabaki pale pale. Alafu ngoja nikwambie, ukiimba ndani katika roho kabisa, nataka nikwambie kwamba hautachuja. Hauchuji. Mimi nashangaa kwamba eti mziki wa injili eti unachuja. Mziki wa injili hauchuji. Mziki wa injili ukiimba katika roho unahudumia watu miaka na miaka. Rudi nyuma kidogo. Hebu kumbuka wale waliokuwa naimba kipindi cha nyuma. Samsoni sirika kakachukua sikadanganywa na Delila. Ni nyimbo ambazo ukisikiliza zilikuwa na toni ambazo zilikuwa za kawaida, lakini waliimba katika roho. Katika roho. Au unasikia anasema nyimbo, nadhani nyimbo kama hizo ukiangalia Ulyankulu hizo utakumbuka huko, nadhani unaweza ukakumbuka we mwenyewe. Jaribu kutafuta hizi kanda za zamani, zipo kwenye YouTube zimewekwa sasa kama kumbukumbu, lakini zikipigwa hizo nyimbo utaona kuna uwepo. Utaona kuna uwepo.
Kwa hiyo rafiki yangu, nataka urejee katika njia iliyo njema. Mimi niko hapa nikikusii rafiki yangu, mtumikie Mungu. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, na kutakia neema na kutakia baraka. Haya ni machache tu ambayo nimeona ni share na wewe, kwa sababu leo nilikuwa hapa na binti mmoja ambaye ni mwimbaji. Kwa hiyo leo kidogo nimepata tu kuwa na vibe ya kuzungumza. Anaitwa Mary. Nadhani ni mwimbaji ambaye kidogo anatamani sana kumtumikia Mungu. Kwa hiyo unaweza hebu waambie, huyo ndo anaitwa Mary. Nafikiri kwamba muda sio mrefu nitaanza kumintroduce katika page zangu mbalimbali. Ni mwimbaji ambaye hapa kwa studio kwangu nadhani kwamba atakuwa ametokea na kazi zake nimezifanyia hapa hapa. Basi nataka nikwambie jambo hili kwamba atafanya kazi hizi katika hali ya uwepo. Na wewe ambaye unanitazama katika mabara ya Ulaya, bara la Afrika, usisite. Hapa ninafanya kazi na watu wengi wengi wengi, wengine wanatoka mabara tofauti tofauti wanakuja hapa, na wanakuja hapa kwa sababu tunasaidia watu wengi. Kuna waimbaji ambao wanaimba lakini hawajui watazipeleka wapi hizo nyimbo zao, watafika wapi, lakini hapa tunakupa mwanga. Kwa hiyo mimi nimefungua studio hii kwa lengo moja, kama nilivyoahidi katika vyombo vya habari kwamba ni kwa ajili ya kusaidia waimbaji wachanga wadogo wadogo, na hapa gharama ambazo ninazozifanya ni ndogo sana, kwa sababu ya kumuinua mtu. Ninamsikiliza mtu kutokana na yeye jinsi ambavyo uwezo wake ulivyo, kwa sababu kila mmoja na uwezo wake alivyobarikiwa. Sehemu ambapo Mungu amenitoa kwa kweli mimi sikustahili kuishi, na ndio maana naweza nikazungumza rafiki yangu, ukimtumikia Mungu tu katika hali ya usahihi, Mungu atakuinulia watu, Mungu atakulisha, Mungu atakuvisha. Rafiki yangu, mimi sijaona Mungu ameniacha. Mimi ni tajiri ambapo ukinitazama hivi ni kweli kabisa ni kawaida, lakini unajua utajiri ni upi? Sio kuwa na magari, sio kuwa na majumba, lakini unapata kile unachokitaka. Ukitaka kula utakula, ukitaka kuku utakula, ukitaka kuvaa nguo fulani utavaa. Huyo ndio Mungu. Lakini utajiri sio kwa umiliki minini. Unajua tunarizika. Ndio maana mtumishi wa Mungu katika Biblia akasema, Mungu usinifanye kuwa maskini sana na usinifanye kuwa tajiri sana. Akaomba maisha yake yawe kati. Rafiki yangu, nataka nikwambie wewe mtumishi wa Mungu, hebu tamani kuwa tajiri wa kimungu. Tajiri wa kimungu hataki mambo yawe juu sana, hataki mambo yawe chini sana. Umenielewa rafiki yangu? Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kwamba hebu mtumikie Mungu katika kweli, alafu utaona Mungu anavyokutendea. Mungu ana watu, Mungu ana watu duniani. Mungu anaweza akakuinulia watu huko, akakuinulia watu huko huko huko. Umeshawahi kukutana miujiza kama hiyo? Mimi nimekutana nayo rafiki yangu, miujiza mikubwa. Mungu yupo anafanya kazi kubwa ambayo katika maisha ya mwanadamu ukimtegemea Kristo anakutendea. Je, ulikuwa unaamini kama mimi ningeweza kusimama tena hivi na kuzungumza na wewe? Hapana, haiwezekani. Ilikuwa ni kifo kabisa ambacho kilikuwa nasubiriwa ndani ya masaa machache nitakufa. Lakini neema ya Mungu ukiitegemea itakuinua. Je, ni mgonjwa? Je, una changamoto gani ya maisha ambayo inakusumbua? Usikate tamaa. Mwamini huyu Yesu Kristo. Ukimtegemea anatenda muujiza kwa namna ya ajabu. Mimi hapa nilipo ni shuhuda. Ingia kama hujawahi kuona kushuhudia, ingia kwenye YouTube, andika tu jina langu Pascal Cassian, utaona mambo Mungu ambayo anayozungumza kwamba yametendeka na watu wanaona, na leo naendelea kuzungumza kwamba Mungu yupo anafanya kazi katika ulimwengu huu huu ukimtegemea. Kwa hiyo turudi katika njia yake, na yeye anatupenda sana na anatamani kila mmoja amuokoe, anatamani kila mmoja asipotee. Ndiyo maana akaja kufa msalabani kwa ajili yetu, na anatamani kwamba tunapogundua kwamba tumeanguka, anatuita kwa rehema yake. Je, katika maneno haya machache umegundua kwamba umeanguka? Anasema kwamba pamoja na dhambi zako atakusamehe, atakusamehe na atakufuta kabisa kwenye kitabu kile cha hukumu alichokuwa ameandika. Alafu lile jina lako ataliandika katika kitabu cha haki, kitabu cha uzima. Je, unatamani kuandikwa katika kitabu cha uzima? Mimi na wewe, liwe ombi langu katika siku hiyo tuingie na kumlaki Yesu Kristo katika mawingu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.